Sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Jumapili tuliongea kuhusu we are surrounded by crown of witness. Hapo tulifikisha, utaenda kusoma uendelee. Sitaki tuendelee ndio hatukumaliza hiyo chapter. Na ukamalizia tu kwa nyumba. Ukuwe na Bible study. Somangeni Biblia sana. Wednesday nilikuja hapa saa 8 nikasoma First John, Second John, nikasoma James zote nikamaliza na nikaingia maombi. So tusome Biblia. Amen. Yes, kichwa ya hiyo tunahubiri leo ya kwamba sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Nataka utusomee kuanzia mstari wa kwanza.
Wakorintho wa pili kifungu cha 3 mstari wa kwanza.
Inasema ni
Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kujua kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inayojulikana na kusomwa na watu wote.
Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe,
Si katika vibao vya mawe,
ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Ila katika vibao ambayo ni mioyo ya nyama.
Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo.
Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo.
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu kutoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko, bali kwa Roho. Kwa maana andiko huu, bali Roho huuisha.
Andiko huua, bali Roho huisha.
Huuisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho
Haitazidi kuwa
haitazidi kuwa utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu mnaozidi. Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa inayobatilika ilikuwa na utukufu, zaidi sana ile ikaayo ina utukufu. Basi kwa kuwa mna taraja namna hii, twatumia ujasiri mwingi. Nasi ni kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ule aliyokuwa akibatilika, na fikira zao zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi, wakati lisomapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo, ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile Katika kioo, tunabadilishwa tufanane kwa mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna maneno mazito sana, lakini nataka tuanzie hapa juu, mstari wa pili. Mstari wa pili nasema, mstari wa pili katika huo Wakorintho wa barua ya Wakorintho wa pili kifungu cha 3 mstari wa pili nasema,
Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Inajulikana na kusoma watu wote. Nataka mahubiri yangu leo ikuwa hapo, kwa maana ni barua ndio tumeisoma yote. Unajua leta, Biblia ikisema barua, ukiandikiwa barua, wale walikuwa wakati wetu, sasa unajua ni simu. Wakati ule ningeandikia ango yangu barua, niambie mama yangu hiyo 450 nimewekea ango, akupea alafu akirudi mwekee ndoko na mboso, alafu salimia wale wengine wote. Barua inasomangwa yote katika Biblia. Nataka kwanza, kabla hatujaingia huko, uelewe katika barua, katika Biblia kuna vitabu zinaitwa letter. Bwana Yesu asifiwe. Letter of Apostles, barua za mitume waliandikia kanisa. So hii barua ilipopelekewa Wakorintho, walisoma barua yote. Bwana Yesu asifiwe, ili waelewe ni nini ilikuwa inamaanisha. Ndio maana tumesoma hiyo chapter yote, lakini nataka nikuambie tunaongelelea kuhusu sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Kisungu kinasema nini? You yourself are our letter of recommendation written on our hearts to be known and read by all. Aliwaambia you yourself are our letter, ni barua yetu. Kanisa ni barua ya wahubiri, mtu wa Mungu. Wale watu umehubiria ni barua itasomwa na watu, na watu wanasema hawa wanaenda kanisa wapi? Nikuambia neno, unajua venye mmepeleka nafanyanga hivi. Yes. Tumesema sisi, Paulo anawaambia you yourself are our letter of recommendation. What is recommendation? Waliosoma kama Faith, unakula pesa ya bisi mingi. Recommendation ni nini? Mpatie mic atuambie. We are at Bible school, Bible study. Ni?
Ni yenye unatumwanga uandikiwe na previous leader wako ama shule.
Yes. God bless you. Mpigie makofi. Sisi sio sisi wahubiri, you mshirika, you our, wewe ni barua ya inayosomwa na watu wote na wanarecommend kwamba hakika hawa watu wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie, Ndero atukanane chane pale akiuza viazi. James, uko na Ndero sasa ama wewe? Si hata wewe ni mtu tu. Hata hii msikie basa ametukanana, utasema hiyo ndio tutasikiza. Bwana Yesu asifiwe.
So sisi ni barua inayosomwa na watu na wana recommend, surely these people are born again Christian. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Wewe ni barua ya Yesu. Ukishaokoka unakuwa barua ya Yesu inayosomwa na watu, wanasema kwa hakika huyu mtu ameokoka. Kuna kitu inaitwa TikTok. Usiku mtu wa Mungu anajua, na bado waimbaji wa gospel wanatukanana mpaka watu wanasema hapana, hawa si waimbaji wa gospel, hawa ni waimbaji wa hata wa bandi. Mpaka siku ingine mwimbaji mmoja wa bandi mkubwa wa secular music akasema watu wa kanisa hata hawa si hata sisi wa bandi hatuwezi tukanana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ina disqualify them. Kuna kitu unaweza fanya i disqualify wewe. Kuna kitu kama mtu wa Mungu huwa anatembea na Walter. Walter unaweza nishuhudia tu. Tukitembea huku watu wananiita muone ama ni pastor. Niko na washirika wengi hata wewe Walter unajua. Tukitoka hapa tu ni pastor, hata tukiwa kwa hoteli ni pastor. Sisi ni barua. Sote tuliona ya kwamba we are surrounded by the crowd of witness. They will give witness. Praise be to God. They will give what? Watashuhudia. Praise be to God. Wanashuhudia waseme, hakika hawa watu ni barua. Nilikuambia neno Christian ilitokea wa Athens. Athens. Isikia Athens ndio kule kunaitwa saa hii kunaitwa sijui kunaitwa hii nchi. Kuna nchi hii inaitwa Brazil, huko ndio Athens. Brasilia. Kunaitwa Brasilia ama kunaitwa Brazil. Brasilia ndio hao watu wanakaa. Sasa ndio kulikuwa kunaitwa Athens. Athens. Those years. Najua saa hii kama Babylon ni kama Syria. Syria ni Iraq. Iraq ndio Syria. Kuna majina ilibadilika. Roman ni Italy. Wakati tulikuwa nasikia Roman Empire, saa hii ndio Italy. Hakuna kitu inaitwa Roman saa hii katika map ama Rome. Sasa ndio Italia. Praise be to God.
Amen.
Sisi kama kanisa, sisi sasa tumeanza kuwasoma. Siku moja kuna mshirika wangu alikuwa anaitwa Margaret. Margaret akaja, na my wife anamjua Maggie. Ndani unamjua? Maggie akakuja akaniambia, basa, tunataka kusikia hii simu yangu iko na tungozi tuzuri, nataka uniwekee. Na mimi nikaweka na nikaenda. Mahali tulikuwa choo ilikuwa mbali, nikaenda kwa choo. Sasa kurudi nasikia katibu ile mimi katibu ni kanisani watu wote watu wa dunia usionane ni wajinga. Utawaona hawataki mambo ya kanisa, lakini they are attention kile kinatokanga kwa kanisa. Sasa hapo nje mimi napita haraka, Maggie hajui kuzima, hajui, anaweza kuja hata ateremshe hapa ama ang'oe simu yake. Nikupata basi sijui bali katibu huko nje kuna mama anaitwa Mami. Sijui kama tulipita na wewe hapo.
Amefungua macho. Hao wengine hapo nje wamegundua. Sasa leo ameimbisha wimbo ya katibu. Na mimi unajua sometimes sijali. Kana nikazima tu. Nikamwambia sasa Maki, unaona? Umeambia uimbishe nyimbo, kumbe umechanganya simu yako. Siongei, hatuongei hii ya ndeno, hii ni ya ndeno, si ndio? Ndeno ati ana ndeno yako haina hiyo wimbo. Tuangalie saa hii. Eh? Hata ya vini iko nayo. Siko nayo. Sasa hiyo Biblia inasema ambia mtu kuwa barua nzuri. Ambia mtu kuwa barua nzuri.
Kuwa barua
Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ile niliambia James tuwekee si ni Sunday, tuzungumzane. Sunday, si ndio? Sunday nikaambia James tuwekee. Simu yako James iko na nyimbo nzuri ya tuwekee, na nikakupea hiyo story ya maji, si ndio? Nikaambia na uchunge usiwe uko na katibu mbili ama maimoto. Nyimbo sio mbaya, lakini mahali zitaimbishwa ndio. Sijasema ati kama uko na hiyo wimbo hujaokoka. Sasa sisi tunasomwa. Enda kwa matanga huko kwenu ambiwe tuwekee gospel, si wewe umeokoka. Haya wawekee na utumwa soko. Si umeacha simu na download nyimbo utumwa soko. Waende wapate kamati ya juu, kamati sijui kuna ingine ya. Na wewe ndio uko na logo ya simu. Na hapo kuna baadhi wazee wa kanisa. Mchama na angebu. Mchama na angebu. Mchama na angebu. Si utakuja upate kitu kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tuachane na hawa ni vijana mayoyo mayoyo. Sasa ni pastor. Niweke wimbo hapa na niende maybe nipigiwe simu nitoke nje. Na iwe mimi napenda katibu ama maimba nianze kuimba. Watu wako wanalia. Yaani kanisa hii watu inapenda nyimbo za maimba. Bwana Yesu asifiwe. Am I helping somebody? Sisi ni barua, ambia mtu wewe ni barua.
Wewe ni barua.
James ambia Denu wewe ni barua inayosomwa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Najua Denu tunakupea keyboard unakaa nayo. Ile tukupea sasa ukae nayo. Uingie live. Kama Denu ni barua nzuri, ataimbisha watu kwa TikTok live nyimbo za Mungu. Kama si barua nzuri, utaambiwa tupigie kamoja kanda watu na kutumia nini? Eh? Tutakutumia leo. Deno ingia hapo. Anajua usiende kama. Sasa ni usangaze bana Deno anaimba. Najua naangalianga TikTok zenu. Hata yako James na yake. James anakaa hapa anapiga bibi anasema hiyo ni ya Mwalukoni bana. Sema James wangu yake. James anapiga kamoja anasema hawa ni pakasoma nini ya wasekete nini ya. Mungu atusaidie. Mungu afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Si dhambi James, si dhambi. Lakini nasema sisi tukue barua. Jana niliitwa na dada yangu kule Lasbon anibaie.
Pombe.
Aliniambia nibaie lunch, nikamwambia sasa ile tulikuwa tunaongea. Nikamwambia sina kitu bwana. Mimi hata mimi naweza nunua. Nikamwambia niko hapa Karibia, nilikuwa nimekuja kunyolewa. Ameniambia siku hizi watu hawakuli lunch Karibia. Nikauliza kwani yeye anakula chapati choma? Karibia ndio hoteli yetu ile the best. Niambia bana kuja expressway. Express restaurant. Sasa mimi nikaambia panda hapo juu. Mimi nikapita mpaka kwa kilango, kumbe Mmeniambia pengine sijajua. Mimi nikaenda mahali Maima wanapigianga bati, nikakaa kwa kakona. Kwa nzuri mataa haijawakishwa ni mchana. Nikakaa hapo, akaja akanitafuta mahali alikuwa anataka. Kwani uko wapi? Nikamwambia mimi uliniambia nipande juu. Akaniambia bana, kuna restaurant ya chakula na klabu kwani pia mimi niko hapa, kuna mataa hapa, kuna andikwa chemba. Uzuri hatukuwa walevi. Akaniambia hapana, hapa kuna sehemu tatu, na wale wajaokoka kabisa, na wale wameokoka wanaonjanga, na wale hawaonji. Restaurant ile huwezi letewa pombe. Nikamwambia twende hiyo huwezi letewa pombe. Tukaenda hiyo, akanibaia kuku, kanunua kuku mzima 1800 na chips 200, kuku mzima imefurahiwa. Nikaangalia kumbe huko ndio kunafanywa mabali ndio na hata kumbe hapo ndio Kasolo walikuwa na mbali ndio usiku. Mimi ni kutoka sikuangalia, unajua mimi si mambo ya dunia imenichokesha. Sikuangalia, naona mabakuli, kumbe kuna ile chemba ya inalipangwa a lot of money, ndio ilikuwa kuna madam anaitwa Andy wa Jay-Z anaimbanga huko TikTok, utamuona tu amedunga fua akaweka na ameokoka, lakini kwa Maima utampa sema amen. Sasa kumbe walikuwa huko usiku mbali ndio. Na juzi ndio nikawa nauliza mtu wa Mungu, kwa nini mbali ndio za watu wameokoka siku hizi zinapelekwa kilabu? Sisipelekwe, kumbe kuna wale wanaonjaonja wanaingia, wanaenda huko, kwa hiyo na kuonja, anaonja, anarudi kwa mbali. Lakini maandiko inasema sisi ni barua. Wakati nilienda kuingia hapo kabla sister yangu akuje, nilipata wadada wako pale, na mimi nikakaa nimejificha. Waliongea mastori, umewahi Kasolo akitukana, hebu nikuwekee, inawekwa na wakiwa na kamyuni inawekwa hata ndege. Nikasema kumbe kilabu huwa wanatusikiza. Ukweli, I tell you, nikiogopa Mungu aliyeniumba. Mimi nimekaa kwa kakona, walikuwa wanawake kama saba wako kwa meza hivi. Haya, hata kuja akanini umeiona? Nikasema haya, huku ndio. Nikasema na mimi nikakuwa nimekosea. Na mimi nasema na ule mtu anajiita meja nao unamuona. Haujua wanakujua nikitoka, walisema ule ni yule apostle. Mimi nikatoka pole pole. Uzuri dada alinibaia kuku na akanilipia taksi. Mimi nikaenda kwa nyumba, nilifika kwa nyumba mapema. Sasa hebu niambie, nikaenda huko mbali ndio na niwekewe chupa tatu. Na Ndenoa akuja nipigwa kabisa niwekwe TikTok ndio aone. Unajua Ndenoa hata yeye ataenda itishi chupa zake. Kuna mhubiri najua alikunywa mahali sitakuambia, washirika wote wakakunywa. Na kanisa ilikuwa ya watu 3,000. Sasa akakuja akawaambia, jana mlikunywa nyote. Wakamwambia si hata wewe ulionja. Ilikuwa harusi ya mtoto wake. Na sasa sisi ndio tulifunga vyombo. Tulipomaliza kufunga vyombo saa 12 sisi na ndugu anaitwa Paul tukaenda nyumbani. Sasa kesho ilikuwa Sunday, tukalauka. Mimi nilikuwa tunalauka saa 11 tufungue vyombo, tukalauka na tukaworship. Sasa ule mhubiri akasema nataka muokoke nyote, mlibackslide jana. Nikauliza mmoja, walikunywa wote? Nikauliza na hapo ndio nilitokanga hiyo kanisa. Mtakunywa nyote, unafikiri dunia itasema nini? Mtu wa Mungu wote ndio utapata. Hata saa hii hatupati sadaka Kenya, kama una network ya ng'ambo huku, kama una network ya Kenya ya nchi ingine ama mahali pengine, haki hata TikTok bado unaona wananunulia mtu wa bandi gitaa, lakini baadhi hawezi, si kweli? Si uliona mcheza wa gitari anaitwa mtu, najua uliona inawekwa huko TikTok.
Kila mtu anaiona, si kweli? Nikauliza Mungu, yaani Ngai tumepikani hapa? Yaani pasa hawezi hubiri hivyo, hata niweke siangaliwi na watu na mtu, na hakuna kitu anafanya, ni gitaa ameifungia hapo. Hakuna kitu anafanya. Ile muziki tunapigana hapa, mtu wa Mungu tunasikia. Lakini hakuna mtu anataka mambo ya kanisa. Kwa nini? Kanisa imechokesha watu na wale wahubiri tuko na washirika. Kwa maana hata jana nikaona msichana Facebook ati ametumia mwimbaji wa Ongala, sijui Ongala, 80,000. Nikauliza kwanza nani ni baza mgani ambayo tumiwa pesa kama hiyo? Wanadaiwa, rudisha hiyo pesa, nilikupea ununue simu ya sijui yes, simu ya 80,000. Sisi mtu wa Mungu ndio na simu ya 12,000.
M
Ule akona mingi ni 20 kanisa, si kweli? Dunia iko na masimu ya pesa. Kwa nini hakuna pasta anapata za hata akiingia TikTok? Mtu wa Mungu, wewe unaonanga pasta ako TikTok, Kambiuni ako TikTok, wako na watu 300 anapiga chai. Pasta anaingia hapo, mwingine wetu anaitwa Peter, ako na washirika wangapi? Watatu. Na ni yeye amewaita, akawaambia kujeni mtabu na muandike miujiza hapo chini, muandike maombi rehema. Yaani hakuna mtu anataka mambo ya pasta. Utafungua live, ndio maana sikuangi live TikTok. Ubaki peke yako, ulize kwa nini usikie ndege wa Muthanga ako na chai, Kasolo na haya ako na chai, na Kambiuni. Si ni ukweli jamani? Wale wako TikTok wanajua. Kwa nini watu hawataki mambo ya Mungu? Ni kwa maana wanasema hata mapasta ni mafeki. Hakuna pasta original TikTok, ni fake, na sio uongo, ni ukweli. Sasa tumekosa kuwa barua, dunia inakataa. Wewe unasema kwa nini tuko washirika saba na watu wanapita, hata ndio mzee ametuangalia. Ameona kanisa imemkwasa, hata hakuna mtu anataka kuitanishwa na kanisa. Kwanza wakiona zile hadithi za mzee wetu pale, anaweza kukupiga kofi, anaweza kukutusi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanachoka na kanisa. Niliona huyu mzee anahubiri TikTok, watu wanaingia. Mbona hujataja ulitahiriwa 72? Na ni tusichana tunamuuliza. Nikasema kwa nini watu, mtu wa Mungu, watu wa Mungu waliheshimika. Hata tukitoka shule tuone pasta. Siku moja tulipea kijana moja bangi na akaruka kichwa, akimbia kwa kanisa. Tulienda tukamshika hapo kwa pasta, tukamvuruta, tunaheshimu pasta, tunaheshimu. Tukamkimbiza vita na bangi yako, unaenda kwa kanisa kufanya nini? Tukampeleka na huko chini, tukamuingiza kwa maji, bangi ikaisha kwa kichwa. Jiende nyumbani usiwe kuja. Alikimbia kwa kanisa ya Anglican, akapata kwanza akamshika kola. Pastor, nimekunywa ile kitu inasokotwa, niombe. Sisi tunauliza Ngai, tumekuwa na shetani. Anatuaibisha. Tulikuwa tumejificha huko chochoro chini, sasa dhambi yetu imejulikana. Tulimgonga. Tulikuwa ukiona pasta, nasikia hai, pasta ndio huyu. Umetusia, lakini saa hii sasa hata yeye anatusiwa TikTok. Mwingine aliingia live, sijui aliambia katika nini. Kaambiwa ng'ombe hiyo ni basi za wanani wewe. Wewe ni pasta wa nani? Sura mbaya, akatusiwa. Nikasema the fear of God imetoka kwa watu kwa hii neno ama kwa pasta. Kama mtu wa Mungu unadanganya. Kwa nini? Ni kwa maana mapasta hatukui barua nzuri. Mungu atusaidie tukue barua inayosoma. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to God.
Tukue nini? Sisi ni barua. And I wrote as I did so that when no, hiyo ni two, umeenda tu. Hiyo ni chapter 2, chapter 3. You yourself are our letter of recommendation written on our heart to be known and read by all. Ijulikane na isomwe na watu wote. Mtu wa Mungu, nilikwambia kuna watu hata mabaza, kuna mabaza siendi na wao. Siku moja nikawa naenda na baza mwingine, tukakutana na mada mmoja, akaniambia, "Pastor, habari ya masiku mzuri." Nikaona huyu, nikamwambia usalimie baza anaitwa huyu anajua tunakutana pale, akataja connection, tunakutana na huyu connection. Tukatoka hapo, niambia baza, umesikia nilikwambia uachane kwenda vilabu ukule. Sasa mimi nakushuhudia ati wewe vile tukiwa na wewe baza zinanimekianga shua, nimeeleza mtu huyu ni Apostle Paul. Nasema huyu ni Apostle Daniel. Naambiwa hiyo tulikuwa na yeye pale connection. Nikamwambia hiyo siku ndio tuliachana. Nikamwambia unaona, huyu anakujua kabisa. Mimi ananisalimia kama baza, kumbe wewe hakusalimii kwa nini? Mwezonga hao tuko. Jana nilichekeshwa na nana yake. Akaniambia walienda klabu inaitwa pale, klabu moja inaitwa Germany, inaitwa, kuna klabu iko hapo moja, sijui inaitwaje. Kuna hii jina moja Kenya aliimba akasema France, kuna town city ya France inaitwa nini? Capital city ya France inaitwa, kuna klabu iko moja, najua uendaji sana nikikuuliza inaitwaje? Akaniambia wacha tuachane naye. Alienda huko na amejificha, hata yeye ameokoka ndani yangu. Alikuwa ameokoka, amejificha akunywe mbili. Sasa akaona ule basi rafiki yangu na yeye ameshika taska hivi kitambi tu anavaa hivi. Akaambia rafiki zake, unaona ule pasta wa ndugu yako na nimejificha, sitaki anione. Juu nikimuona siku ile atajulikana alikuwa klabu, atasema ni mimi, na mimi nikisema nitasema ni yeye. Kaambia wenzake tujifiche. Sasa akakula mshike, akakula mshike. Alikuwa anamwamini tabia ni mbaya. Siku hiyo tukatoka yeye na mshirika wangu alikuwa mzuri, alikuwa ananipea sadaka na tukaenda mlimani tukaomba. Mshirika akatuambia basi tupitie hapa karibu atuwabaie chakula. Mshirika anaambia naenda South B na hata baza akaniambia hata mimi nakupeleka, kuna vitu wanachukua. Kumbe baza tu. Mimi nikarudi kwa nyumba, nimekula kuku aka mamangu tuisie kijana alikuwa nimemwombea pesa hakunazo hivi, wakaenda kuna kitabu la wingine sijui inaitwa nini iko huko Mombasa huko South B. Hii ilikuwa tuliona juzi, wachana na hii express sasa, kuna hiyo Quiver, si ndio? Quiver Connection. Akaenda huko, kumbe kana nilikuwa anapiga bandi huko na maima. Yule mshirika wangu kumbe yeye anaibanga dansi aniambiangi, lakini sadaka ananipea kila kitu na anakunywa. Akaenda na baza huko, baza akaambia itisha nyama kilo 3 akapima. Si huyu jamaa ako na wadozi wenzake wafanya biashara. Baza akagongwa nani? Shida yake hana simu. Mande nikamwambia niko maombi, akakuja. Ambia jana vile tulienda. Na hata hiyo siku ndio alifunga kanisa yake. Tulienda Kwa maimba, gita iko tamu na katasi kanapotaa. Gita iko tamu. Ikipigwa tu sijui Katombi wimbo gani? Iko tamu. Kaambia wewe. Hiyo Sunday aliamuka akaenda akaabudu peke yake, akafunga kanisa. Paulo ndo anajua juzi mahali ametuambia ako Mombasa, aliacha bibi mwezi wa 11, hadi sisi tuongee na bibi. Paulo ndo ananiambia nimwambie aende akalie, apige magoti kwa kanisa alilia. Usiniambie hivyo. Nikasema hata akae. Unajua mtu wa Mungu, kuna watu utajaribu. Asubuhi kuna kitu mke wako amerecommend. Ananiambia, si unasikianga nikikwambia watu wa mbali. Umewahi sikia nikikwambia Walter, achana naye? Hapana. Mama wanaona mbali. Na Danieli nilikwambia mama wanaona mbali. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawa mama wanaonanga yule mtu ataharibu mzee wake. Na kweli nimekaa na Walter, hakuna siku nimesikia akiniambia kishawishi mbaya ama story mbaya. Si tunakuanga na wewe. Lakini kuna mtu anakupigia story. Nimeenda chumba tatu nikakaa la iko kuna kitu nashindwa hii ngulumende ya mtu. Hii ngulumende mmeomba mmeshinda mkichoma na jua, anakuambia Maima anapiga Miami. Miami bora. Nakumbuka hiyo klabu inaitwa Miami. Unaisikianga? Sijui iko moja, sijawahi iona hiyo. Lakini Miami tunaonanga Facebook. Ati huyu anapiga Miami. Najua Facebook inatangaza hata kanisa, God's House of Deliverance ya Menja. Nimeshikana mama. Sasa huko ndio anaonekana. Anafanya kitambi tu. Yake ni tu. Sasa juzi ameniambia sasa vile nilienda Mombasa, nimejaa bado ukiniona nimekuwa mweusi, kitambi ilienda. Nikacheka, umewahi cheka peke yako? Nikasema unapiga, unajua wewe funzwa na dunia. Asiyevunzwa na mamaye huvunzwa na mwe. Sasa sisi ni barua. Sisi ni barua. Tukimaliza akaniambia huku kuja tuuze mafuta, nikamtumia message ile nilihubiri nikikemea wahubiri wa kuuza mafuta. Nikamwambia I don't teach those teaching. I don't preach that gospel. So that God he may bless us, we must separate. Kuna wakati ilifika Mungu akaambia Abrahamu, tengana na Lutu, na Mungu akanyamaza. Abrahamu, wachungaji wa Lutu na Abrahamu wakapigana, na Bible inasema wakati walitengana, Mungu akaongea hiyo siku. Mungu anaweza kunyamazia mtu wa Mungu, ni ushirika tutakuwa nao, ni watu tutashirikiana na wao, hata kama ni dada zetu na ndugu zetu, Mungu anatukasirikia because hao watu kuna mahali wanataka kutuingiza, wanataka kutuingiza mambo zao, na unajua hatutaki mambo zao. Mtu wa Mungu, tumekaa na wewe, umewahi sikia nikikwambia twende ati leo kuna bali ndiye mahali huwa tuna kama tuna kakitu tunakula kwa hoteli, nakwambia enda ulale, na mimi naenda kwangu nalala. Kwa tulikuwa tunaachana saa 3:30. Mtu wa Mungu, enda upumzike, tukutane kesho. Yeye anarudi Bible Exchange, anaenda town. Akaanza kuniambia kuna kilabu town inachezanga wanawake hawana nguo. Mimi anaenda huko mpaka saa 8. Nikamwambia unaona vile kwako kuko na moto. Bibi hakuamini. Bibi hakuamini. Kwa sababu gani? Na bibi akawa anaona hata mimi naendanga na bwana yake. Na mimi tumeachana na bwana yake. Nikaenda kwao. Mke wangu ni huyu, muulize kama nimewahi saa 5, maybe saa 5 nimwambie kuna mahali nimechelewa kuombea mtu. Saa 3 nakuanga, saa 1, saa ingine nakuwa hapo. Miaka yangu yote. Hata jana nikitembea nikawa nafikiria, yaani mimi nimeenda nyumbani 6 na wale ndio kweli mimi ni mtu wa Mungu. Kama nimerudi hata sitaki kuona hizo kelele, kweli mimi ni mtu wa Mungu. Hata mtu anaakisia anauliza, kwani wewe ni basi? Si umerudi mapema? Ambia mimi ni basi, huyo ni baba yangu ameniita, hata huko ameniita siku jana. Mshua lala geti sikujua iko wapi. Nafika hivi nashughulia naambiwa karibu.
Tu ni mahali sijawahi enda na sijawahi kuwa used kwenda. Najua Caribbean. Hata wewe tumewahi kupeleka Caribbean tukiwa hatuna pesa kwa vibanda. Si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Sisi ni barua, ambia mtu sisi ni barua inayosomwa na watu wote, iliyoandikwa si kwa wino ama kitabu, bali kwa roho zetu, kwa roho zetu, kwa roho zetu. Na huyo ndugu naongea alitusumbua alipookoka, vile anatoshana na ana, nikamfundisha kucheza keyboard. Siku moja tukitoka kesha nampata masaa ya Wakisii usiku, anazunguka meza. Wewe, Kizuri. Huyu anakuambia mwende dance. Mwende. Semeni ukweli. Jawahi peleka nani usiku mahali. Jamaa ameruka. Mimi nataka mkuwe watu wazuri wa Mungu. Wapigie makofi. Si ni ukweli? Na vijana wengine walikuja hapa chama ndio unawajua, tunapiga gitaa saa hiyo ingine hayupo, ati nikipanda hivi naona ametoka kilabu. Tukakutana. Basa. Naye shetani ni mbaya. Ukiingia mahali na ufanye kitu kibaya, ata make sure kuna shahidi. Kuna shahidi. Akusalimie, Bwana asifiwe. Sasa hiyo ukakatanzi kikakumeza. Bwana asifiwe. Ama si basta. Si basta kimonde. Tulijua tuliniona wapi? Enda. Mungu atusaidie. Mungu atufanye nini? Atusaidie. Tumeandikwa. Sasa tuliona sisi tumezungukwa na wingu la mashahidi, watatoa ushahidi wetu. Uliza watu nani anaitwa Apostle Mutiso Joseph Menja, huyo mtu ni nani? Hata watoto wanajuana. Tunasikianga watoto wanaitana basi. Siku ingine hapa mtoto anaambia basi Kanyari. Kauliza huyu nani? Hapa tu mtoto. Nikajua mama yake akaambia baba zake kaka Kanyari aliwaingia. Kaenda basi Kanyari. Nikauliza katoto, hiyo ni information full. Kuna mtu amekafundisha babaza Kanyari ni wezi. Kaambia wewe kwenda mimi si basa Kanyari. Mama yako alikuwa juu, nikajua haka ile ni kandogo. Anatoshana na huyu msichana hata ni kandogo. Hapa nje tu hata sijui kaliendanga wapi. Watu nafungua kanakuja hapo kwa mlango. Sasa Kanyari. Habari. Nikajua mama yake aendage kanisa na huwa anakaambia hao ni mabasi Kanyari wakora. Nikajua wako na message. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya nini ili kanisa likuwe na heshima? Mtu wa Mungu, wakati tuliokoka, hata wewe uliniambia ulikuwa kukaa gari moja na kiti moja na mwanamke ilikuwa shida. Saa hii hiyo haiko. Kwenda kilabu. Siku moja niliitwa 2001, nikaandikwa na kampuni inaitwa Rundwell Press na ikaweka sherehe. Hata hiyo picha nikuletea, niliachana iko kwa nyumba, machupa imewekwa hivi. Mimi niko hapo, unaona tunakaa hivi na soda, nasikia guiltiness. Lakini saa hii ati duka mzima anaitisha mizinga sita anaweka hapo. Tuliona Kasolo huko na Amboto wakiimba, si ni kweli? Kasolo na Amboto. Na walevi ni wajanja, watakuimbia wimbo ya Mungu, watakuimbia ile yako ila hizo ila hizo ila hizo ila hizo. Kesho watakusangenya vibaya, waseme umeanguka. Wewe umewahi, kuna waimbaji Wilberforce huwezi muona kwa kilabu. Wilberforce huwezi kuona akienda kuimbia Magavana. Umewahi sikia Wilberforce ameingia gavana? Juzi gavana wa Meru aliangushwa Kawira. Sema nataka wasanii mniimbie. Mwimbaji wa gospel ndio wa kwanza ati. Na anafurahia. Na washetani wenzake wanaambia, hey, wimbie nesa. Mundo, Biblia inasema we cannot serve two masters. Utafanya huyu akasirike na huyu afurahie. You cannot sing for God and sing for Kalonzo. You cannot sing for God and you sing for Ruto. Akisikia nimwambia wapendwa, nilitoa wimbo ya Ruto. Ruto 10 bila kupingwa. Ruto 10 bila kupingwa. Hata nyinyi mnasema basi ile bangi alikuwa anakunywanga bado ingine. Si ni ukweli? Sasa tunatoa waimbaji wapi? Tunatoa wacheza gita na keyboard wapi ambao hata kuna kijana alinipigia usiku akaniambia, "Pastor, nilitoka Mombasa nikakuja huku, tutaabudu na wewe kesho." Alinipigia saa 6, saa 6:30. Hata uzuri sikuwa nimelala, nikachukua tu. Na mimi nikakumbuka akitoka Nairobi aliimbia Pastor gita, nikasema hata akija nitaambia James, "Chunge gita." Ndio nimekuambia ukapanda kati wa mazo nitae. Mkicheza vyombo mkimaliza mnaambiana pe. Ndio alibeba gita etanda kwa ngoma. Akaenda kabisa. Juzi ndio nimemuona Mombasa. Huko ameshikisha, Bwana asifiwe. Bwana atakuja. Kuna ndugu alikuwa anaitwa Kino. Anapiga keyboard anayumba na macho. Mkono hivi anauma na meno. Anapiga keyboard na mdomo. Gitaa anaipiga hivi na meno. Lakini Kino ukimwacha ati uende kwa choo, hii keyboard unapata ametoa na ambie watu napeleka kutengeneza. Anaenda na keyboard. So unafikiri ati ni mcheza keyboard ni mwizi? Bwana Yesu asifiwe. But hao nawaamini, James namwaminia, Deno namwaminia. Deno mama yake alikuwa mshirika wangu before COVID. So namwaminia, najua mama yake, hata nimwachie kifunguo namwaminia. Lakini kuna wale anaweza kuja, Deno tumbo chapati. Ukikuja uwala gitaa hii ya rent, unajua ni ya jamaa inatoka 30K. Iko mbali. Huyo nilisema Ngai, hata asubuhi nimekuja, Mungu huyo kijana asikuja, hata kama alibadilika hapana. Na anajua kupiga gita. Sijui anaitwa. Ako huko Mombasa jana. Nitakuja kukuonyesha picha yake, naambia kama ndio. Ako na majina mingi ya ukora ukora. So, sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua na kuna baadhi unaweza onekana naye umeenda mahali pa heshima, unyimwe ile heshima, kwa maana huko anajulikana kama mwizi wa ng'ombe na kondoo. Alipurusha watu na akapora watu. Kwanza ujaribu, ndio maana unaonanga hata hii kanisa yetu inaitwa God's House of Deliverance. Hii sio Rapture. Rapture iko na sifa zake mbaya. Sijui kama unanielewa. Hii si Redeemed ama Deliverance. Hii ni God's House of Deliverance. Kama Walter anaitwa Walter na mimi naitwa Joseph. Sasa kanisa unaitanisha ati neno. Waambiwa nyinyi mmevuta bangi nyingi sana. Na hiyo bishop wako. Watu wakose kuja. Ni heri ukue peke yako, uvurute watu wawili, na ukue barua inayosomeka na watu wote. Na kama ni bishop utafuata, umchunguze mahubiri yake, tabia zake, ako na mke, ako na familia, ako na watoto. Maandiko yanasema atakaye kuwa askofu awe mume wa mke mmoja na awe amelea watoto wake, hajawazoelesha pesa, na asiwe wa kupenda pesa ya aibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Asipende pesa za aibu.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sisi ni barua inayosomeka na watu wote. Leo ukitoka tu ukijua wewe ni barua. Ukiwa kwa ploti wewe ni Kuna wamama.
Barua.
Eh? Mama kadogo umeanika nguo kwa uhusiano. Utajua Yesu nimemweka chini, haki ya Mungu tutaona. Unabana kwa ploti wa mama wakikuona wanakuogopa. Haya, basha basha akuja kwako kukutafuta. Unajua dada anaitwa Kristi mama ananijua. Mwisho wa kuambia ninamjua kama mama moto. Mama fire. Najua mama Michelle. Mama Michelle ana katoto kamoja. Ameoleka. Wanawake ni mwembamba hivi mrefu. Wao ukija uone huyu huyu anaitwa Mazima Moto.
Mama moto.
Sisemi, napeana example. Si ni ukweli? Sizo vitu wape. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kutana na ndugu ambia Bwana asifiwe. Mimi fanya hivyo basi. Bwana asifiwe ndugu. Hawezi sema amen, anauliza nao watu. Kai unakuja mdomo. Si ni ukweli? James, si ni ukweli? James namsalimianga pale. Ukitaka kujua James mahali anauzanga nyanya mzuri, pale karibu ya juu, ile mwindi mweusi ya juu. Utapata James. Bwana asifiwe, amen. Juu sasa hiyo ndio kitambulisho yetu. Nataka nitafute neno nimwambie Bwana asifiwe neno. Mimi nimeona mambo mengi. Basi salimia mtu hata juzi. Bwana asifiwe. Nauliza ni Mungu. Kumbe ile neno ni nzito sana kwake. Kulitamka na mazingira ile yako anajulikana kama ndugu Bima. Kamunyweze ya Aitebo. Yeye ndio kanusu anaitwa kanu na kang'ombe, mzee ng'ombe. Sasa